Hivyo hapo makao makuu ya PBZ Darajani, meneja masoko na uhusiano wa wateja kwa msaidizi mwalimu mkuu skuli hiyo ndugu Musa Mvita amesema ameamua kutoa msaada huo kwa skuli ya Nungwi kwa jamii ya Nungwi kuona nayo inafaidika na benki ya PBZ. Hata hivyo, amesema wanatarajia kufungua huduma za benki huko Nungwi hivi karibuni ili kuwarahisishia wateja wake huduma za PBZ kwa urahisi zaidi.
Ni kuleta sapoti au kuonyesha sapoti ya PBZ kwa jamii kwanza, kwamba tumeisapoti jamii, zile pesa zao ambazo wanaweka hapa katika PBZ, basi waone na faida ambayo zinarudi kwao. Kwa leo hapa tunaikabidhi vifaa vya ofisini skuli ya Nungwi Sekondari, ambapo vifaa hivyo ni ikiwa mna kompyuta pamoja na mashine ya kutolea kopi pamoja na printer. Kule ndo tunawekeza, tunatarajia karibuni tutafungua huduma yetu ya ATM, pamoja tunataka kufungua na center kwa ajili ya huduma za wateja wetu. Kwa hiyo tumeonelea moja kwa moja kuna umuhimu wa kuonyesha kwamba jamii ya Nungwi wawe na wao wanafaidika, sio tunafaidika sisi tu kufungua akaunti tunapata pesa zao na nini, lakini vile vile tunaonyesha kwamba na huduma hii benki ipo kwa ajili ya watu, kama tunavyosema kwamba ni benki ya watu kwa ajili ya watu.
Naye mwalimu mkuu msaidizi skuli ya Nungwi Makame Sheha ametoa shukrani kwa benki ya PBZ kwa msaada huo na kuahidi vifaa hivyo vitatumika kama vilivyokusudiwa.
Sikiliza maombi yetu na kuona kwamba ipo haja ya kuweza kutupatia kile ambacho tunakihitaji kutoka kwao. Tunawapongeza sana na tunawashukuru kwa dhati kabisa kwa kuweza kutupatia vifaa hivi ambavyo vitatusaidia katika skuli yetu ya sekondari ya Nungwi, skuli ya Nungwi kwa ujumla, hata na skuli nyingine ambazo ziko karibu na skuli yetu, kwa sababu tunajua vifaa hivi tumepewa kwa ajili ya maendeleo ya elimu kwa ujumla, na hatukupewa kwa ajili ya kwamba tuvibanie tu ama kwa matumizi yetu moja kwa moja, lakini ni maendeleo ya elimu kwa ujumla. Kwa hiyo pia tuko na nafasi ya kuweza kuwasaidia walimu au skuli jirani watakapokuwa wanahitaji huduma kama hizi ikiwa wamezikosa katika maskuli yao.
Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.